Armed with offensive weapon, unatoka kwa estate, kutoka kule tunakuona uko na nia ya kuleta vurugu, tutakuhudumia uko kwa estate, na tuko tayari jameni, tuko tayari, tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa city center ati aharibu mali. Kama kikosi cha polisi, we have really restrained ourselves. Unajua tulikuwa naangalia mambo vile anaenda, watu wanasema server, tufungue server. Jameni, hata mimi kama Inspector General, mimi sijaiona server. Huyu server anakaaje? Labda mnisaidie, huyu server anakaaje? Mimi simjui mnyama anakaaje, anaitwa server. Siulize wala nakaa na hii server kwa nini wanataka kuchafua nchi? Kwa sababu kitu ambacho mwananchi wa kawaida afahamu, mimi sifahamu kama Inspector General. Those are political issues. Political issues which need political solution. But when it comes to security, I have a mandate as an Inspector General to ensure I protect life and property. And I'm very good at that. I will not sleep on the job. These politicians crossed the line in Kisumu. Wakati walivamia a function ambayo ilikuwa ya CAK, Communication Authority of Kenya, wakavamia, chakula ikaharibiwa, ikaibiwa, wanaanza kuvunja cutlery, kuharibu mali. That is where they crossed the line. Tukasema we have been restraining ourselves. We cannot do that anymore. We must come out as a police service to ensure law and order is maintained.